Unaambiwa bwana, siku ya jana Diva the Boss aliamua kujimwambafai kweli kweli na kuongea na vyombo vya habari na kuelezea ni kwa namna gani gari yake ambayo amepatiwa na kampuni ambayo amekuwa balozi iko na thamani ya juu kweli kweli, na amesema kwamba gari yake ambayo anaitumia sasa hivi iko na thamani ya milioni 300. Sasa guys, Diva anamiliki gari ya milioni 300, wakati huo huo anaishi kwenye nyumba ya kupanga. Lakini nije tu nikwambie sasa, nikutoe hofu na wasiwasi wewe unajiona uko loser, kwa sababu kuna watu wanamiliki magari ya milioni 300 alafu wewe uko hapo una miaka yako 40 na hujawahi kumiliki hata gari ya milioni 100. Nikwambie tu kwamba kuna watu wanaishi huku duniani kwa kufake life ili watu muweze kuwaheshimu. Ina maana wewe leo ukikutana na Diva utamheshimu sana kwa kuona, oh, huyu dada ni tajiri sana, anamiliki gari ya milioni 300, si haba. Lakini ukweli ni kwamba bwana Diva hiyo gari anayomiliki sio ya gharama ambayo imetajwa. Amezungumza tu hivyo kama ambavyo mnafahamu watu wanatafuta kiki na nini ili kuweza kuzungumziwa tu, lakini ukweli ni kwamba hiyo gari yake labda ni milioni 100, tena ikiwa used maybe ikawa chini ya hapo. Wataalamu wa mambo wanakuambia hiyo gari Diva amezungumza uongo kabisa kwa sababu haiendani na hiyo bei aliyoitaja. Lakini Mange Kimambi naye hajabaki nyuma, ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa application yake, akaandika Mrs Tunguli bana, na mashavu yake kama anapuliza moto, anaongea uongo hadi anaona aibu mwenyewe, na kidevu chake kirefu kama barabara ya Bonyokwa. Milioni 300 anunue gari, si angekaa kwenye gorofa zuri, amekaaje kwenye gorofa bovu pale Magomeni? Sijui lini ataacha kuwa fake we Mrs Mganga wewe. So hii pia inaendelea kutudhihirishia kwamba kuna watu wanayajua magari zaidi ya Diva anavyoyajua. Sasa sijajua alitumia tekniki gani, mbinu gani kuweza kujaribu kudanganya watu wakati anafahamu fika kwamba kuna watu wenye akili zao, kuna watu ambao wanafahamu vitu, lakini yeye akaamua tu kuzusha la kuzusha huko alikotokea, akaamua kuzungumza hicho alichokizungumza wakati ukweli uko tofauti na anachokizungumza. I don't know aliwaza nini, alifikiria nini, sijui kwa kweli, ama kuna mtu maybe alimdanganya kwamba hii gari ni ya thamani ya milioni 300, pengine kampuni ambayo ameingia nayo mkataba huenda imemuongelesha uongo na yeye akaamini. I don't know, kwa sababu sometimes haya magari ya kupewa na kampuni huwa unapewa tu tumie, lakini mwisho wa siku haupewi kadi wala na haupewi hati miliki aina yoyote, na mwisho wa siku unaweza kutakiwa kuyarudisha ama kulirudisha hilo gari ambalo umepatiwa uweze kulitumia kwa kipindi chote ambacho wewe utakuwa balozi. Sasa huenda kwa Diva nako iko hivyo, na ndio maana ameshindwa kufahamu hata bei ya hilo gari. Na unaambiwa bwana, hiyo gari yake alionayo aliyopatiwa ni used, si gari mpya kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakidhani. So kama ulikuwa unafikiri labda Diva na utajiri wa kiasi hiko, nikwambie tu, na sijasikiza vizuri ile interview, sijui kama alisema kwamba hiyo gari amepatiwa na kampuni ama amesema amenunua. Maana kwa sifa za Diva ninavyomjua lazima atakuwa amesema amenunua, lakini ukweli ni kwamba gari amepatiwa na kampuni ambayo amekuwa balozi. Na sasa hivi Diva amekuwa kila madili sana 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 kutokana na kuongezeka kwa umaarufu wake, na umaarufu unaongezeka baada ya yeye mwenyewe kutafuta attention, kutafuta kiki, na hii yote imekuja baada ya kuolewa na Mganga. So hapa Mganga anaweza akaanza kujimwamba fai na kujisifu kwamba mimi na kismart, si unaona tangu niwe na wewe unapata madili, asijue kwamba yeye kuwa na Diva imekuwa ni kitu cha ajabu sana cha kustusha kiasi kwamba watu wakaanza kumzungumzia sana Diva. Mwisho wa siku ikampatia umaarufu zaidi na madili yakaanza kumiminika kutokana sasa hivi yeye ndo wa moto katika industry. Unajua sasa hivi watu bwana wakitaka kumpa mtu ubalozi hawaangalii nani ana jina kubwa, nani sijui yuko vipi, lakini wanaangalia nani ana hit na nani anaendelea kutrend kwa wakati huu, ndio wanampatia ubalozi. So hapa Mganga anaweza kajiona labda tayari yeye ni mtu mkubwa, anamsaidia Diva kupata deals, kwa sababu hata siku ya jana alikuwepo naye pale. Sijajua kama naye pia aliweza kusaini ama yeye alikuwa tu msindikizaji, I don't know, lakini ninachojua ni kwamba Diva amepewa huo balozi baada ya kuonekana kuendelea kutrend. Sasa hivi tunamuongelea sana jamani, unajua kumuongelea nako huku mnakuwa mnachamba sana watazamaji, oh wewe mtangazaji mpendi Diva na nini, no, lakini pia tunamsaidia kwa namna moja ama nyingine, tunampush kuweza kufika hapo anakofika, kwa sababu bila sisi kumuongelea, bila sisi kumweka kwenye headline, kumweka kwenye matitle huko, sidhani kama kuna mtu angefahamu kwamba Diva ana namba kubwa sana ya wafuatiliaji. Kwa Sababu mtu kabla hajakupa ubalozi bwana lazima kufuatilia una namba kiasi gani, una mashabiki kiasi gani, ukiachilia mbali mashabiki wako wa Instagram ambao labda una milioni 3, pengine hiyo akaunti ulionunua tutajuaje? So akija huku kwenye mapage mengine ya YouTube ya wapi, anaangalia okay, huyu mdada akiongelewa anaongelewa sana, watu wana comment, watu wanaangalia, wana watch, so tukimpa ubalozi huyu itaenda. So Diva ashukuru pia page za umbea, na ndio maana kama mmefuatilia kwa ukaribu mtaona Diva mara nyingi amekuwa hakatazi watu kumzungumzia vyovyote vile. Amekuwa akilalamika of course kwa sababu ina catch feeling, lakini amekuwa hakatazi ile mazima kwamba msiniongelee kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakifanya kwamba mkiniongelea na wafunga. Yeye amekuwa hakatazi kabisa watu kumuongelea kwa sababu anaelewa umuhimu, anaelewa yuko kwenye industry kwa kipindi kirefu sana, anaelewa game inavyokwenda, na ndio maana amekuwa akifuata nyayo za Simba. Simba hata umuongelee vipi hawezi kuzungumza chochote. Simba hata umchafue vipi hawezi kuchukua hatua yoyote kwa sababu anaelewa ni nini umuhimu wa kusemwa kama msanii. So Diva, here she is. Amepata ubalozi na anaendelea kupata uambasada. Huu ni ubalozi wa pili tangu aolewe kupatiwa. Ubalozi wa kwanza ulikuwa ni ule wa Big Boys ambapo ni kampuni inayojihusisha na masuala ya kutrade na nini, lakini hii ya pili pia ameweza kuipata kutokana na umaarufu wake kuongezeka as I told you before. So kinachotakiwa sasa hivi Diva ni kuendelea kubaki kwenye ndoa yake hiyo hata kama ina mateso, kwa sababu inaonekana hiyo ndoa ndio inamfanya aendelee kuongelewa, ndio inamfanya aendelee kubaki mjini. Huenda akiondoka kwenye hiyo ndoa akapotea kabisa. Kuna watu wako mjini kwa ajili ya music, kuna watu wako mjini kwa ajili ya vituko vyao kama Gigi yuko mjini kwa ajili ya vituko vyake. Lakini pia kuna watu wakina Zuchu wako mjini kwa ajili ya music, kina Nandy wako kwa ajili ya music. Lakini Diva tangu aanze kutangaza hajawahi kupata umaarufu kama ambao ameupata sasa hivi baada ya kuingia kwenye ndoa yake ya vichekesho ambayo watu wengi wameicheka na kuisema sana. Mimi binafsi siwezi kuiita ni ya vichekesho, mimi naiona ni ndoa kama ndoa nyingine, lakini mashabiki ndio wamekuwa wakisema kila siku, yani kila uchao, mpaka Diva mwenyewe amewachoka sasa, amebaki tu kuwasikiliza na kuacha mambo yaende. Sasa siku za hivi karibuni kumekuwa na mikoruzano na migongano hasa baina ya wawili hawa wanandoa hawa, lakini Diva hawezi tena kuchomoka kama mnavyoona sasa hivi. Tunaona ni kama nyota yake imeweza kubebwa na shehe. Sasa inabidi akae kwa kutulia ili aweze kuendelea kupata mafanikio zaidi. Naamini kabisa mimi shehe atakuwa anasema kwamba yeye ana nyota ya Diva, ndio maana sasa hivi amekuwa anapata deals, lakini kweli ni kwamba sio nyota bali ni kituko ambacho amekionyesha Diva baada ya kusema anataka kuolewa na mwanaume ambaye atamlipia mahali ya milioni 500 na mwisho wa siku ameolewa kwa mahali ya kitabu cha msahafu. Hiki ndio kitu ambacho kinamweka mjini Diva, na kuendelea kubaki kwenye hiyo ndoa ndio kitu ambacho kinaendelea kumweka mjini zaidi. So tofauti na hapo, endapo ataachika basi huenda akaanza kudidimia taratibu kabisa, kwa sababu kipindi chake wala hakimweki mjini, kwa sababu ni kitu ambacho watu washakizoea na wamekuwa wakikifuatilia hivyo hivyo tu. Lakini swala hili la ndoa yake limekuwa likifuatiliwa zaidi kuliko hata kazi yake ambayo amekuwa akifanya kwa kipindi chote hiki. Mimi sina la ziada. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, lakini pia endelea kufuatilia page yetu kwa ajili ya filamu nyingine iko kwa ajili ya simulizi. Hapo utakuwa umetisha sana. Andika The Third Simulizi utaiona, lakini pia andika The Third Movies utaiona. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.